Tayari pale ulipo sasa, napolileta neno lenye uzima, neno lililojaa pumzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wetu wa leo, sikiliza kwa makini, ni ujumbe mzuri sana, ni mjumbe wa ajabu, huenda hujawahi kusikia hata mara moja. Ujumbe wetu wa leo, kulegezwa kwa gidamu za viatu vyako. Kulegezwa kwa gidamu za viatu vyako. Biblia inasema katika Luka mlango ule wa 3, Luka mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini iwaje mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hebu sikiliza maneno hayo, kulegeza. Yohana anasema mimi Yohana sistahili, sifai kulegeza gidamu za viatu vyake. Ili tulielewe neno hili vizuri, gidamu ni kitu gani? Hebu tuende tena katika Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Tusikilize anaposema kulegeza gidamu Yohana na maana gani? Yohana sasa Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Sasa mstari wa 11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Pale mwanzo amesema wala hawezi kulegeza viatu vyake, lakini mwandishi Mathayo anasema siwezi kuvichukua viatu vyake. Kuna kulegezwa, kumbe kuna kuvichukua. Mara moja unaanza kujiuliza swali, gidamu ni kitu gani? Gidamu ni kamba za viatu. Zile kamba za viatu ziwe nyeusi ziwe nyeupe, ni kamba tulizofungia viatu. Na utaona mtu akifunga viatu kwa kamba vizuri, kwa gidamu vizuri, mtu huyo hata kama anacheza mpira atacheza vizuri, kwa sababu kiatu kimekaa vizuri mguuni kwake. Na mtu huyo hata kutembea kwake anakuwa anatembea kwa nguvu, anaweza kutembea kwa spidi vizuri, kwa sababu viatu vyake vimefungwa gidamu vizuri kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu, ndugu zangu, kiatu ni kitu gani? Biblia siku zote inazungumza kwa mifano. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa anaongea mambo kwa mifano. Sasa anaposema gidamu na viatu, wapendwa, hakuwa anazungumzia viatu vya miguuni, huo ni mfano tu. Lakini hapa tutakwenda kuchimba ndani, tuziangalie hizo kamba, hizo gidamu, tuangalie na viatu, twende ndani zaidi. Sasa kiatu ni kitu gani? Kiatu ni kitu ambacho kinaubeba mwili wote. Huu mwili wangu na mwili wako, unapokuwa unatembea barabarani, njiani, utaona kwamba mwili unabebwa na viatu. Viatu ndivyo vinaubeba mwili. Kwa hiyo hili ni fumbo. Kiatu sasa kama ndicho kinachobeba mwili mzima, kiatu kikifunguliwa kamba, manake mtembeaji kwa miguu hataweza tembea vizuri. Mchezaji wa mpira kama kiatu kimefunguliwa kamba zake, hakiwezi kupiga mpira vizuri, vinginevyo kitachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie kiatu ni nini sasa. Sikiliza kwa makini. Kiatu ni fursa. Kiatu ni fursa. Mungu amemjalia kila mtu fungu lake katika maisha yake. Mungu amempatia kila mtu zawadi ya jambo fulani ambalo anatakiwa katika maisha yake Aliishi, alifanye, kwa hilo limpe faida. Ehe. Kwa hiyo kiatu, Kiswahili kizuri, ni kusudi la Mungu au mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu kwako, Mungu alipanga maisha yako wewe uwe daktari. Hicho ndio kiatu, hicho ndio kiatu. Mungu alikupendelea, alikuchagua uwe daktari maisha yako yote, ufanye kazi, upate chakula. Kwa hiyo sasa hicho ndio kiatu. Lakini sio hilo tu, Mungu alikukusudia wewe katika maisha yako kwamba uwe mfanyabiashara mkubwa. Hicho ndio kiatu. Kwa kiatu chako wewe ni kuwa mfanyabiashara mkubwa mwenye kuleta bidhaa mbalimbali kutoka mbali, chakula au vitu mbalimbali kuwauzia wengine. Hicho ndio kiatu, hiyo ndio package yako ambayo Mungu amekupa. Mungu alipanga maisha yako kwamba uwe na shamba kubwa, uwe na mashamba makubwa ambayo utalima, utaweza kulisha watu wengi, utaweza kuwasaidia watu wengi, utaweza kuwauzia watu wengi. Sasa hicho ndio kiatu. Sasa kiatu cha huyu mtu ni kulima mashamba makubwa, ni kulima mashamba na kupata mazao mengi na kuwauzia watu. Hicho ndio kiatu chako. Kiatu maanake kiatu cha kufuga. Mungu alipanga wewe maisha yako uwe mfugaji bora wa nguruwe, uwe mfugaji bora wa ng'ombe, uwe mfugaji bora wa kuku wa nyama na wa mayai. Hicho ndio kiatu chako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitarajia kwamba uwe meneja. Hicho ndio kiatu chako. Uwe meneja katika kampuni fulani, uwe mkurugenzi katika kampuni fulani. Huo ndio mpango wa Mungu. Uwe mhandisi, huo ndio mpango wa Mungu. Hicho ndio kiatu. Uwe mwimbaji wa nyimbo za kujitegemea, huo ndio mpango mahususi wa Mungu. Hicho ndio kiatu. Mungu alipanga kwamba ndugu yangu uwe na ndoa bora, uwe na ndoa ambayo imetulia, uwe na ndoa yenye maelewano, uwe na ndoa ya watu ambao wanaelewana kati ya mke na mume. Hicho ndicho kiatu ninachokizungumza. Ungechukua vitu vyote unavyovifahamu, shughuli zote unazovifahamu, hizo shughuli ambayo unaifanya unaipenda, hicho ndicho kiatu. Sasa waonaje, ndugu yangu, kiatu cha miguuni kilegezwe, kilegezwe, kamba moja inaenda huku, nyingine inaenda huku. Unafikiri huyu mtu atakuwa na raha hata kutembea? Atakuwa hana raha, atakuwa anatembea kwa shida, atakuwa hatembei kwa nguvu, hata hawezi kumuua nyoka njiani kwa sababu viatu vyake vimepwaya. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ibilisi shetani kazi yake sasa ni kulegeza gidamu. Kazi kubwa ya shetani katika maisha yetu wanadamu, kazi yake ni kulegeza. Analegeza kamba, analegeza kamba za viatu. Halafu hebu nikuulize swali, hivi mtu anakuja pale nyumbani kwako, labda ni rafiki yako au ni mtu yeyote, anakuja nyumbani kwako, halafu anakufungua viatu vyako, nini mwisho wake? Unajua mtu akifanya kitu uangalie mwisho wake ni nini. Manake akilegeza kamba za viatu vyako, manake mwisho wake anataka achukue viatu vyako aondoke navyo. Huo ndio mpango wa huyo mtu. Sasa Yohana anasema, akafumbia fumbo, anasema Yohana, anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake. Unajua injili ni mafumbo. Ngoja nikwambie, kumbe rafiki zangu wapendwa, tunapoishi duniani, tunapofanya biashara zetu, tunapofanya kazi zetu, tunapokaa katika ndoa zetu, tunapokuwa mashambani, tunapokuwa tunajishughulisha na kitu chochote ambacho kinatupa faida, tunapofanya kazi yoyote ambayo inatupa faida, inayotuingizia kipato, kumbe upande wa pili yako mashetani. Mimi nawaitaga watu, usiwaite watu wanadamu, ndio wanakufanyia mabaya, mapepo. Kumbe upande wa pili mapepo, mashetani Yanawaza usiku na mchana tukilala, yanalegeza kamba ile biashara yako. Mashetani majini yanalegeza polepole ile kamba ya kazi yako, ili kazi yako ilegezwe. Hiyo ndiyo kazi anayoifanya shetani na mapepo na majini na nguvu za giza. Watu wengi hawajafahamu mashetani ni mengi zaidi kuliko wanadamu yanayoishi hapa duniani. Mengine yako mbingu ya pili na mbingu ya tatu, mengine yako kuzimu chini, mengine yako hapa duniani yanatembea huku na kule. Kwa sababu hiyo hayamfurahii mwanadamu hata siku moja kwamba afanye kazi, ale, ashibe, asomeshe watoto wake. Kwa hiyo usiku na mchana mapepo, majini, manguvu za giza yanawaza kulegeza gidamu za viatu vyetu, kulegeza gidamu ya mambo tunayoyafanya. Ndio maana nakwambia ya kwamba rafiki yangu mpendwa, Mungu akuongea vitu waziwazi ili wale wanaompenda ndio wamsikie na kumwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu mmenielewa sasa ya kwamba kumbe shetani usiku tukilala analegeza kamba, kamba ya mambo yetu, kamba ya shughuli zetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kama naye msikilizaji mzuri, shetani polepole amelegeza kamba za ndoa yako. Kwa kweli ulipokuwa unaoana na mkeo mlikuwa mnapendana, oh, mnaitana wapenzi, oh, hata kikaa nusu saa unamisi, unataka uongee naye, lakini polepole lile penzi lilianza kupungua polepole, penzi lilianza kupungua polepole. Kwa nini penzi lilikuwa linapungua polepole wakati mwanamke ni yule yule, mwanaume ni yule yule? Nataka nikwambie, shetani alipoona mnapendana na mkeo na mumeo, alianza kulegeza gidamu za ndoa yako. Alianza kulegeza gidamu za ndoa yako, mpaka sasa zimelegea kabisa, zinapwaya. Unamuona mkeo kama kituo cha polisi, unamuona mumeo kama kituo cha polisi, hutaki hata kusalimiana naye tena. Unamuaga kwa njia ya message, unamwachia pesa, unasema, unamwandikia message, utaona pesa juu ya kabati. Kitu gani kimetendeka? Ibilisi, shetani na mapepo. Nataka nikwambie, yako mapepo duniani yanayofanya kazi ya kuharibu maisha yetu. Mashetani yameregeza kamba ya ndoa yako. Ndoa yako imelegea, sasa hakuna upendo tena. Ndoa yako imelegea. Wakati mwingine si tu ndoa imelegea, upendo umelegea. Lakini nataka nikwambie, shetani baada ya kulegeza, mpaka hivi tunavyoongea, mkeo hayuko nyumbani, mumeo hayuko nyumbani. Kitu gani kimefanyika? Baada ya kulegeza kamba, sasa amechomoa na kiatu, amekichukua na kiatu, ameondoka nacho. Umebaki mwenyewe unalia, unasema mke wangu yuko wapi? Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi shetani. Amelegeza gidamu ya viatu vyako na sasa amechomoa kabisa viatu, ameondoka na mkeo. Hizi ndizo habari njema kwako siku ya leo. Nataka nikwambie, Biblia inaniambia kwamba katika Mathayo mlango wa 13 mstari wa 10 mpaka 11, shoka limekwisha kutiwa juu ya shina, kila tawi lisilozaa, kila shina lisilozaa litakatwa. Mapepo ambayo yamehusika kulegeza kamba za ndoa yako, mashetani ambayo yamehusika kulegeza kamba za ndoa yako, pengine yamechomoa ndoa yako, leo kwa jina la Yesu liko shoka. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai anakwenda kuwaangusha waliolegeza ndoa yako kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Nataka nikwambie, ulikuwa unapendana na mchumba wako, mlikuwa mnapendana vizuri, lakini pole pole uchumba ukaanza kuharibika, ukaanza kuharibika, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Hivi tunavyozungumza, mchumba wako alikuacha, yuko mbali na wewe, ameolewa na mwingine, ameoa mwingine. Ndiyo kazi ya shetani, mapepo. Watu wengine wanaipenda dunia, lakini laiti kama tungelijua ya kwamba shetani hatupendi sisi wanadamu, usiku na mchana anatuwazia mabaya, anawaza kutuharibia tu.
Wewe unamlaumu huyo jamaa, unasema aliniacha bila kosa. Unamlaumu huyo mwanamke, aliniacha bila kosa. Shetani alilegeza gidamu ya uchumba wenu. Baada ya kulegeza kiatu chenu cha uchumba, akalegeza, baadaye akakichomoa, ameenda nacho, huna mchumba tena, ameondoka. Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi. Ulikuwa unafanya biashara nzuri, ulikuwa na biashara nzuri, lakini Ibilisi polepole amelegeza kamba za biashara yako, mtaji umeteketea, huna mtaji tena, pesa zote zimeisha. Unajiuliza, nani kaniroga? Sio jirani yako kakuroga. Ibilisi alilegeza gidamu za viatu. Sasa kwa sababu hukumgundua, ukaendelea kulala usingizi, alipolegeza kachomoa, kaondoka na biashara. Leo tunarudisha kwa jina la Bwana. Leo tunarudisha kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa daktari mzuri, kila mtu alikuwa anakupenda, ulikuwa unatibu watu vizuri, lakini pole pole figisu figisu zilianza na bosi wako, figisu figisu ziliendelea pole pole mpaka ukafukuzwa kazi. Saizi uko nyumbani na vyeti vyako vya udaktari, hauna kazi tena. Ibilisi alilegeza gidamu za udaktari wako, baada ya kulegeza kachomoa, ameondoka na udaktari wako, umebaki peke yako. Bado liko tumaini leo kwa jina la Yesu. Msikilizaji wangu, bado liko tumaini. Haleluya! Hii ni sauti ya ukweli. Haleluya! Nasema hii ni sauti ya ukweli. Haleluya! Ayayayaya, ulikuwa na mifugo, umefuga ng'ombe wengi, nguruwe wengi, ulifuga mifugo mizuri na watu walikuwa wanapata huduma kwako, lakini leo hakuna ng'ombe tena, hakuna nguruwe tena, hakuna ufugaji tena. Ibilisi alilegeza gidamu za viatu vyako, viatu vya ufugaji. Baada ya kulegeza, amekula ng'ombe wote, amekula nguruwe wote, amekula mbuzi wote, amekula kila kitu, umebaki mwenyewe na unalia, unasema kitu gani? Ibilisi alilegeza gidamu za ufugaji wako. Bado liko tumaini kwa jina la Yesu. Nasema bado liko tumaini kwa jina la Yesu. Nasema bado liko tumaini kwa jina la Yesu. Ulikuwa dereva mzuri, ulikuwa dereva mzuri na watu walikupenda, lakini ndugu yangu, pole pole ibilisi kakuchukia, ibilisi kalegeza kamba za udereva wako. Saizi huna gari tena, umebaki na leseni nyumbani, unakaa nyumbani unatamani, unasema mimi nami ningekuwa barabarani sasa, ningekuwa naendesha gari napata pesa, lakini sasa hakuna kazi tena, hakuna kazi kwa sababu shetani alilegeza kamba za udereva wako. Pole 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 pole, baadaye akachomoa kiatu cha udereva. Sasa huna udereva tena, umekaa nyumbani unauliza maswali, niende wapi? Nani atanipa kazi tena? Nasema bado liko tumaini. Aliyekuumba Yesu Kristo amenituma siku ya leo. Unapolisikiliza neno hili, nasema bado liko tumaini. Yesu anaweza kurudisha kazi yako tena kwa jina la Bwana. Yesu anaweza kukurudishia kazi yako tena kwa jina la Bwana. Waliolegeza gidamu za viatu vyako, hao ni kitoto mbele za Yesu. Yesu anaweza kuwapiga akawasambaratisha, akakurudisha kazi yako kwa jina la Yesu. Wangapi tunaamini pale nyumbani? Wangapi tunaamini pale hospitalini ya kwamba Yesu anaweza kuturudishia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ulikuwa mzima, ulikuwa na afya tele. Ndugu yangu mpendwa, hukuwa na maumivu yoyote katika mwili wako, ulikuwa mzima, ulikuwa na afya yako yote. Kila mtu alikuwa anafurahia afya yako ilivyokuwa. Ulikuwa umenenepa vizuri, ulikuwa umejazia vizuri, lakini polepole shetani, nimekuambia shetani ni mwizi, shetani ni muuaji. Akija anakuja aibe, achinje na kuharibu. Polepole shetani akaja kwenye afya yako, akaanza kulegeza zile kamba, akaanza kulegeza zile gidamu za uzima wako, akalegeza kwenye huo mgongo, akalegeza gidamu kwenye mgongo, akalegeza gidamu kwenye kiuno, akalegeza gidamu kwenye miguu yako. Sasa unaumwa, amechomoa kabisa uzima, ameondoka nao, amekuachia ugonjwa, amekuachia mateso. Yeye shetani anafurahia kwamba nimempata mjinga mmoja, haelewi ya kwamba niko hapa. Unaenda hospitali kutibiwa, kila unapopima matatizo huyaoni, Kila unapochunguza, madaktari wanachunguza, hawaoni kitu chochote. Nataka nikwambie ni Ibilisi ameleta hayo magonjwa, ni Ibilisi ameuleta huo ukimwi. Shetani ndiye ameleta ukimwi. Ukimwi umetengenezwa na mashetani, yeye ndiye ameleta ukimwi ndani ya mwili wako. Tutamgongomelea leo kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ameleta korona, amelegeza polepole kamba za uzima wako, akaleta korona. Amelegeza polepole kamba za mapigo ya moyo wako. Yalikuwa ni mapigo mazuri, ulikuwa na pressure nzuri, lakini leo nasikia una high blood pressure, una low blood pressure. Maana Ibilisi amelegeza mapigo ya moyo wako. Baada ya kuyalegeza, unaishi kwa dawa, unaishi kwa dawa. Amechomoka kabisa, kaondoka na uzima wako. Sasa unalia, unalia, kwa nini mimi nina kisukari? Oh, kisukari ni Ibilisi amekileta. Oh, shetani amekileta, ameleta kisukari ndani mwako ili upate shida, usile vyakula vilivyoletwa kwa shukrani na Mungu, kwamba tuvile tushibe. Ibilisi amekasirika, anasema sitaki ule hiki. Kwa sababu gani? Nina sukari. Kwa sababu gani? Daktari amesema nisile mafuta, amesema nisile sukari nyingi. Nataka nikwambie, hawa ni madaktari wamesema. Yuko daktari bingwa hapa, Yesu Kristo. Yuko daktari hapa anaweza kugeuza mambo leo. Yuko daktari Yesu hapa anaweza kufanya jambo jipya. Yuko daktari yupo Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai anaweza kutibu magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ayayayaya, naongea na wewe umekata tamaa, unasema mimi ni kilema, siwezi kutembea, mimi ni kilema. Unamlaumu mama yako na baba yako, unasema kwa nini nilizaliwa duniani ni kilema namna hii? Kazi ya Mungu haina makosa. Walimuuliza wanafunzi wakamwambia Yesu, tunaomba tuulize swali, mbona huyu ni kilema hivi? Je, nani alifanya dhambi, baba zake, wazazi wake, au yeye mwenyewe? Yesu akasema ni kazi ya Mungu ili jina la Bwana lipate kutukuzwa. Naongea na wewe kilema, ya kwamba Yesu alipokuwa duniani vilema walitembea, vilema walitembea, vilema walitembea, vilema walitembea, vilema walitembea. Nakwambia siku hii ya leo, na wewe unaweza kutembea ukiamini kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, hili neno ni neno dogo sana. Hili neno ni neno dogo sana, lakini ni neno lililojaa pumzi ya uhai wa Mungu. Ni neno lililojaa uhai wa Mungu. Wale waliolisikia wakati wa Yesu walipokea miujiza yao. Viwete walitembea kwa jina la Yesu. Rapapapa, huyo Yesu anatembea ndani ya redio yako. Huyo Yesu anatembea leo, anatembea Yesu, anatembea Yesu, anatembea Yesu. Yesu anatembea ndani ya TV yako. Yesu anatembea ndani ya simu yako. Yesu anatembea leo, anaweza kukutembeza kiwete ambaye hujawahi kutembea hata siku moja. Ninamjua naye mhubiri, Yesu anaweza kukutembeza sasa hivi. Nataka nikwambie, baadaye nikilitia jina la Bwana, ninamjua ninayemwamini anaweza sana, ana nguvu zote, ni mtoshelevu. Nataka nikwambie, baadaye nikiomba, nikikwambia simama wewe ambaye ni kiwete, huwezi kutembea, na kuhakikishia ya kwamba leo baada ya neno la leo utainuka. Baada ya kuinuka utatembea, utatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini maneno haya? Pale ulipo nyumbani kwako, anza kuwaka ndani ya moyo ya kwamba Yesu ni mbabe, ya kwamba Yesu ni mkuu, ya kwamba Yesu ni muumbaji. Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, vitu dunia yote ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu anasema, akasema na tumfanye mtu. Kwa nini anasema na tumfanye mtu? Kwa nini Mungu asemi na nimfanye mtu? Anasema na tumfanye mtu. Maana yake Mungu alikuwa anaumba pamoja na Yesu. Yesu ni muumbaji, yuko hapa anatembea, anatembea chumbani kwako, yuko hapa anatembea, anatembea kwenye gari lako, yuko hapa anatembea pale hospitalini ulipolala. Nasema Yesu anatembea, anataka atende jambo jipya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mtu analia, namuona mtu analia, anasema mimi ni kiziwi. Oh, sijawahi kusikia hata siku moja. Oh, sisikii. Anasikia kwa ishara.
Anasikia kwa ishara. Huenda naongea maneno haya, yuko mama yake pembeni, yuko dada yake pembeni, yuko kaka yake pembeni, yuko mtoto wake pembeni. Baba yako hasikii, mtoto wako hasikii, ni kiziwi. Nimekuletea habari njema za uzima, nimekuletea habari njema za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapoliitia jina la Bwana baadaye, nikikwambia mshike, weka mikono yako kwenye masikio ya huyo asiyesikia kiziwi, atasikia leo. Haleluya, atasikia leo. Haleluya. Naongea na mtu hapa ambaye ni kipofu, haoni kabisa, ni shida kuona. Nataka nikwambie leo, walilegeza gidamu za macho yako. Zamani ulikuwa unaona, lakini pole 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 shetani akalegeza, mapepo yakalegeza gidamu za macho yako. Sasa huoni kabisa, sasa utaona kabisa, sasa utaona kabisa, sasa utaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Pole pole mapepo, hebu sema mapepo. Pole pole mapepo yalilegeza mtaji wako. Yalipolegeza mtaji wako, sasa umejaa madeni, sasa umejaa madeni, sasa umejaa madeni. Unajiuliza, unasema sasa nitaishije? Nitafanyaje kazi? Huwezi kufanya kazi ukiwa na madeni. Madeni ni moto, madeni ni roho ya mauti. Ukiwa na madeni mambo hayaendi, biashara haziendi, kazi haziendi. Hiyo ndiyo furaha ya shetani. Amelegeza gidamu za biashara yako, amelegeza gidamu za mtaji wako, amelegeza gidamu za kila ulichokuwa unakifanya. Amekuachia madeni, amekutwika madeni, amekutwika hali mbaya ya maisha. Ukilala ukiamka simu zinapigwa, tunataka hela yetu. Ukilala ukiamka simu zinapigwa, tunataka hela yetu. Dunia hii tunaishi kwa shida wengine kwa sababu ya madeni. Yuko mtetezi wetu kwa jina la Bwana, yuko mtetezi wetu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawana raha, hatunasikiliza mahubiri haya, huna raha kabisa, huna amani kabisa. Shetani pole pole amelegeza gidamu ya raha ndani ya moyo wako, pole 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 pole. Baada ya kulegeza gidamu ya amani ndani ya moyo wako, saizi huna amani tena, saizi huna furaha tena, moyo wako hauna amani tena, kwa sababu amemuondoa Mungu mleta amani, amemuondoa Mungu mtulivu, amekaa yeye. Kila wakati ni wasiwasi tu. Ukiona nyoka unaogopa, unatetemeka. Ukiona mjusi unaogopa, unatetemeka. Kazi ya mapepo, kazi ya mashetani, wamekuletea shida katika mwili wako. Hii ndiyo kazi ametutuma Yesu, kuwasambaratisha wote waliolegeza kamba za miguu yetu. Tuko tayari waondolewe kwa jina la Yesu. Tuko tayari waondolewe kwa jina la Yesu. Tuko tayari waondolewe kwa jina la Yesu. Katika Luka 15:22 Biblia inaniambia ya kwamba mwana mpotevu alitumia vyote kwa maisha ya dhambi. Alipotumia vyote kwa maisha ya dhambi, akazingatia moyoni mwake, akasema ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi ninakufa kwa njaa. Akaondoka akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nisamehe, nimekosa mbele yako na mbele ya mbingu, unifanye kuwa mtumwa, usinifanye kuwa mmoja wa wanao. Biblia inasema Luka 15:22, Yesu akawaambia malaika, leteni viatu, leteni viatu mumvike. Unaweza kuona, leteni viatu umvike. Maanake nini? Tukiwa mikononi kwa shetani, shetani akitukalia tunakuwa peku, tunakuwa miguu yetu haina viatu, tunakuwa tunatembea peku, miguu yetu inakuwa haina viatu. Ndio maana leo Yesu anasema anataka akuvike viatu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wengi hatuna viatu, hatuna viatu, hatuna viatu. Mtu ambaye hana viatu anaweza kujigonga kwenye mawe. Mtu ambaye hana viatu ni rahisi kujichoma kwenye miba, miba ikamchoma. Ni kweli kabisa mpendwa, unasikiliza mahubiri haya, Kwa sababu uko peku, umechomwa miguu, umechomwa na miiba. Biblia ni mafumbo. Manake magonjwa uliyo nayo ni miiba imekuchoma baada ya wewe kutembea peku. Madeni uliyo nayo ni miiba imekuchoma baada ya wewe kutembea peku. Uko tayari leo tumwitie Yesu aliyemvika viatu huyu mwanampotevu akuvike wewe siku ya leo, akuvike wewe siku ya leo? Uko tayari leo akuvike Yesu viatu kwa jina la Yesu? Mtu anayetenda dhambi, mtenda dhambi yoyote, manake yuko peku, miguu yake iko peku, huna mamlaka. Yesu akasema katika Luka mlango wa 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui shetani. Lakini ndugu yangu msikilizaji, pale ulipo huna mamlaka ya kumtisha shetani, huna mamlaka ya kuzitisha nguvu za giza, huna mamlaka ya kuyatisha mapepo. Hapa nilipo siogopi pepo, siogopi jini, siogopi mchawi, siogopi yeyote, kwa sababu Yesu alikwisha kunipa mamlaka. Natamani na wewe leo uipokee mamlaka kutoka kwa Yesu. Natamani na wewe leo upokee hizo nguvu za kumshinda shetani. Wangapi wanamtaka Yesu aingie ndani ya mioyo yao leo ili afanyike nguvu ndani mwao? Wangapi nasema nataka Yesu aingie kwangu leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umepoteza mamlaka. Ndio maana ukifanya biashara, unafanya biashara, pesa unaziona, unaziweka kwenye draw, lakini ndondocha, lakini chuma ulete, wanakuja kukuibia pesa zako pamoja na ilizi ulizo nazo, lakini mapepo yanakuja yanaiba pesa zako. Ni kwa sababu gani? Huna mamlaka ya kuyatisha mapepo, huna mamlaka ya kuzitisha nguvu za giza. Leo hii tukija kwa Yesu, Yesu atatupa uwezo. Tuko tayari Yesu atupe uwezo? Tuko tayari Yesu atupe uwezo? Tuko tayari Yesu atupe uwezo? Ayayaya, Yesu anaweza wapendwa. Yesu anaweza ndugu msikilizaji. Yesu anaweza. Yeye alishinda kifo na mauti. Nataka nikwambie hakuna mwanamume aliyeshinda kifo na mauti, ni Yesu peke yake. Tangu Ibrahim, Isaka na Yakobo, tangu mitume na manabii wote waliotangulia, akina Musa, akina Daudi, akina Paulo, hakuna aliyewahi kufa akafufuka. Yesu aliye hai, Yesu wa Nazareti peke yake alikufa akafufuka, alishinda mauti. Huyo ndiye mtoa uzima. Yuko hapa leo, anataka akupe uzima kwa jina la Bwana. Anataka kuvalishe viatu vipya, akuvike viatu vipya ili uwe na mamlaka kuzikanyaga nguvu za giza. Anataka akuvike viatu vipya ili urudi kwenye biashara yako. Anataka akuvike viatu vipya ili urudi kuendesha gari tena. Anataka akuvike viatu vyake ili uende ukawe manager. Anataka akuvike viatu vyake ili uende kuwa daktari. Anataka akuvike viatu vyake ili ndoa yako irudi. Anataka akuvike viatu vyake upate mchumba mwingine. Nani anataka mtaka Yesu huyo? Nani anamtaka Yesu huyo kwa jina la Bwana? Nani anamtaka Yesu huyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shoka limekwisha kutiwa penye mti, kila shina, kila mti usiozaa unakwenda kukatwa. Nataka nikwambie, kila pando asilolipanda Baba mbinguni ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako, anataka kuling'oa. Tuko tayari yang'oke mapando ya shetani? Tuko tayari zikatike kamba zilizotufunga shetani? Wangapi wako tayari kwa jina la Bwana? Wangapi wako tayari kwa jina la Bwana? Ayayayayaya. Natamani kuomba haraka haraka, natamani kuomba haraka haraka. Wewe umemlaumu Yesu, umemlaumu Mungu, umesema Mungu ndiye amenitenda haya. Si Mungu aliyekutenda hivyo ulivyo. Hayo mateso ulio nayo ni shetani amekutenda. Leo tunambobodoa, leo tunamvunja vunja, leo tunampasua pasua. Utabaki wewe na Yesu. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Walikuja wenye ukoma kwake 10, akasema nataka mtakasike. Walitakasika wote wakawa washindi. Na wewe leo Yesu anataka kukutakasa kwa jina la Bwana.
Alikuja mwanamke ambaye anatoka damu miaka 12, alienda kwa matabibu wengi bila kupata msaada. Alipokutana na Yesu baba, alipokutana na Yesu mama, alipogusa pindo la Yesu damu ikakatika. Yuko hapa Yesu, anataka kuyakata mapepo ndani ya mwili wako, anataka kukikata kisukari ndani ya mwili wako, anataka kukata ndoto chafu za usiku usiku kwa jina la Yesu. Anataka kukutembeza leo kwa jina la Yesu. Uko tayari utembee leo? Uko tayari kutembea leo? Naongea na wewe kiwete, uko tayari kutembea leo? Naongea na wewe kiziwi, uko tayari kusikia leo? Naongea na wewe ambaye ulipata ajali ya gari, ulipata ajali ya pikipiki. Mungu anaweza kuunga mifupa yako tena upya, anaweza kufanya tena upya, maana yeye ndiye mwenye spare parts zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba sasa. Wakati naomba, nataka usimame pale ulipo, kwamba ni nyumbani, simama juu pale ulipo. Kama ni hospitalini, umelala hospitalini, nataka kusema na wewe, Mungu yuko hapo, ameachilia malaika zake, ameachilia malaika zake. Nataka nikwambie, madamu umemtii Mungu, unalisikiliza neno lake, malaika amewatuma, amewaachilia. Nimeomba usimame, naomba usimame kwa jina la Yesu pale nyumbani. Lakini kama umelala kitandani, nataka usikilize, leo ni siku yako, utainuka kitandani. Oh. Bado liko tumaini. Aliyekuumba Yesu Kristo yuko hapa pale ulipo kitandani, leo atakuinua. Nataka nikwambie, wakati ninaomba, utaushika huo mchago wa kitanda, utaanza kuinuka polepole, utashika ukuta, utaanza kutembea pole pole. Naongea na wewe ambaye umelala kitandani pale hospitalini, umekata tamaa kabisa, na madaktari amekata tamaa kabisa. Yesu anaweza kwa jina la Bwana. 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 Naongea na wewe mwenye kisukari, Yesu leo anataka kukutembelea. Wewe ambaye figo zinakusumbua, wewe ambaye una kansa, wewe ambaye umepooza, wewe kipofu, wewe kiwete, wewe mwenye mapepo, naongea na wewe leo. Wewe ambaye una matatizo sugu yameshindikana, kila ulipokwenda amekwambia jambo hili ni gumu, haliwezekani. Kwa Yesu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Una presha, nataka ushike mkono kwenye moyo. Hebu kila mtu mwenye tatizo lolote shika mkono kwenye moyo. Nataka tuombe sasa. Nataka tuombe sasa pale ulipo, malaika wako hapo, Mungu yuko hapo. Na waona malaika wameshuka, tena malaika wa vita. Wewe mwenye mapepo, weka mikono miwili kichwani. Wewe ambaye una mapepo, weka mikono miwili kichwani. Naongea na wewe ambaye unapitia hali mbaya ya uchumi, umasikini umekukalia, Ibilisi alilegeza kamba zako, amekuachia umasikini. Nataka nikwambie, weka mikono miwili kichwani. Nataka tuombe sasa hivi. Nataka tuombe sasa hivi. Ninapoomba sasa, naomba ukae mahali salama. Ukae mahali ambapo hakuna moto, hakuna maji, mahali salama, hakuna vyombo vya kioo, labda meza ya kioo. Kaa pembeni kidogo. Nataka tuombe. Wao malaika wako hapo nyumbani kwako. Mimi nawaona, wewe huwaoni. Naongea na wewe ambaye una kisukari pale nyumbani. Ndio, wewe mwanamke ambaye kuna kidonda katika mguu wako wa kulia, na ni kwa sababu ya kisukari ulicho nacho. Muujiza wa kwanza leo Yesu atautenda kwako. Utapokea muujiza hapa hapa baada ya maombi tu, kwa sababu umemheshimu Mungu. Mungu atakutendea muujiza hapa hapa. Hicho kidonda utakiona kinaanza kufunga kwa muujiza kwa jina la Yesu. Naongea na wewe ambaye una maumivu ya kichwa, una maumivu ya mgongo, wewe ambaye una pumu, naomba weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka kuliitia jina la Bwana. Nataka niliitie jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini Yesu anaweza kukuponya? Unaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya? Asante sana. Hiyo ndio imani. Pale pale ulipo Mungu yupo. Mungu hana umbali. Mkono wa Mungu si mfupi, wala sikio lake si zito. Yuko karibu sana na wewe. Nilikuwa ni wiki iliyopita nikiwa Dar es Salaam, nimemwombea mtu akiwa Mbeya, kilomita 800 kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Huyu mtu alikuwa amelala kitandani, baba huyu alipokuwa amelala kitandani kwa muda miezi kama 5, baada ya kumwombea kwa simu akainuka kitandani mwenyewe, akashika ukuta, Aya, akaanza kutembea, akatoka nje, sasa ni mzima, anamshukuru Bwana. Zamu yako leo kwa jina la Yesu, zamu yako leo kwa jina la Yesu. Nasema zamu yako leo kwa jina la Yesu. Wewe uliyeko hospitalini, zamu yako leo kwa jina la Yesu. Ndiyo, nasikia una miaka 3 hospitalini, una miaka 5 hospitalini. Ndiyo, nasikia pale ulipo una kifungo cha miaka 15, umelala, huna mtu wa kukusaidia. Yesu aliye hai, Yesu wa Nazareti, leo anashuka hapo. Oh, liko tetemeko linashuka leo pale nyumbani kwako, liko tetemeko linashuka pale chumbani kwako, liko tetemeko linashuka leo ndani ya gari lako, liko tetemeko leo linashuka hospitalini pale ulipolala, liko tetemeko linashuka leo kwenye biashara yako, liko tetemeko leo ya pa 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 pa, liko tetemeko linashuka ndani ya ndoa yako, liko tetemeko leo, naliona tetemeko ndani ya chumba chako, naliona tetemeko ndani ya nyumba yako, naliona tetemeko katika jina la Yesu. Na kwenda kuomba sasa, shika pale panapouma, acha kulala, acha kulala. Nasema leo utainuka, nasema leo utatembea, nasema leo utainuka, nasema leo utatembea, maana ninayemhubiri ni Yesu aliye hai, ni mtenda miujiza, atafanya muujiza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. Shika pale panapouma, panapouma, shika panapouma. Kama ni roho ya umasikini, shika kwenye moyo, lipa pa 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 pasa. Wale wanaosikiliza kwenye vyombo vya habari, hoya ya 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 ya. Kama ni redio yako iko na sauti ya chini, fungulia sana, fungulia, ongeza volume, lipa papasa kandara popopopo. Malaika, naanza kuomba sasa. Malaika, nenda pale hospitalini alipo yule mtu, yule mwanamke, yule mwanaume. Malaika, nenda pale chumbani, nenda pale sebuleni, nenda pale barabarani. Malaika, nenda sasa. Sante kwa kuwa ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kilema, malaika yuko nyuma yako. Wewe mgonjwa, malaika yuko nyuma yako. Sasa, sasa tunaomba, sasa tunaomba. Kama nilivyokuambia utainuka, kama nilivyokuambia utatembea, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mtoa uzima, wewe mtoa uzima, mwangalie huyo ambaye anauma virusi vya ukimwi, anauma virusi vya ukimwi. Yesu aliye hai, Mungu mwenye nguvu zote, mwangalie huyo anauma korona, anauma korona. Bwana anasema haina dawa, pamoja na kwamba amechanja chanjo, lakini korona inamsumbua. E Bwana, huyu hapa ameketi hospitalini. E Bwana, ametundikiwa oksijeni. E Bwana, naongea na huyu mwenye presha, unamuona Bwana, mkono wako si mfupi, sikio lako si zito. Bwana tembelea, malaika tembelea, malaika tembelea huyu anayeuma figo. Ya. Malaika shika hizo figo zake, shika hizo figo zake, shika hizo figo zake. Huyu mwenye kansa, huyu mwenye tezi dume, huyu mwenye tezi dume, huyu mwenye kansa ya kizazi. E baba, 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 gusa kwenye kansa yake, gusa kwenye kansa yake. Huyu aliyepooza, huyu aliyepooza, Bwana malaika weka mkono juu yake, maana mkono wako si mfupi. Kipofu huyu ambaye haoni, baba yangu, hebu malaika mshike, mshike sasa macho yake. Huyu kiwete asiyeweza kutembea, rapapapapapa, wewe ndiye uliwatembeza wale viwete, e Bwana, lipapapapapa, unaweza leo Bwana. Huyu ana mapepo yako ndani ya kichwa chake, yanamchezea akilala usiku, yanamtania, e Bwana, yameharibu maisha yake. Baba, mtoa uzima, mtoa uzima, mtoa uzima, unalituma neno lako linatutoa katika maangamizo, kwa jina hilo, jina lipitalo majina yote. Baba wa mbinguni, Baba wa mianga, kwa jina hilo, jina la Yesu, nashusha radi chumbani pale, nashusha moto chumbani pale, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani mlaaniwa, uliyekalia kiuno hiki, uliyekalia tumbo hili, uliyekalia mgongo huu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, nashusha tetemeko pamoja na radi kwa jina la Yesu. Wewe pepo ndani ya mgongo huu, ndani ya tumbo hili, umemlaza mwanamke kitandani, leo ni zamu yako kuondoka kwa jina la Yesu. Unamwotesha ndoto za kufa, unamwotesha ndoto za uzinzi na uasherati, ninakupiga kwa jina la Yesu. Malaika piga sasa kwa jina la Yesu, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia mgongo wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia mgongo, achia tumbo, achia kichwa chake, achia sasa kwa jina la Yesu. Achia ndoa, achia ndoa, achia hiyo ndoa. Pepo mafarakano, ninakupiga, ninakujia kwa jina la Yesu. Mwachie huyu kwa jina la Yesu, mwachie sasa, mwachie huyu kwa jina la Yesu.
Haya funguka, haya funguka, haya funguka. Wewe ambaye ulikuwa utembei, haya anza kutembea, anza kutembea. Inuka sasa, yuko malaika amekushika mkono, anza kutembea, tembea sasa, tembea sasa, inuka, tembea. Pale kitandani ulikuwa umelala, inuka, anza kutembea. Yesu amekushika mkono kwa malaika wake, tembea sasa. Tembea sasa, tembea sasa, ndiyo tembea. Anatembea, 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 anatembea. Namwona mtu katika roho anatembea sasa kwa jina la Yesu, anatembea, analia, namwona analia. Yesu amemtendea neno, amemtendea muujiza. Endelea kumshangilia Bwana kwa kuwa ametenda neno. Wewe ambaye husikii, weka masikio yako, weka masikio yako vizuri kwa jina la Yesu. Wewe pepo, pepo, pepo uziwi, mwachie huyu kwa jina la Yesu, uwe mzima. Masikio funguka kwa jina la Yesu. Unasikia sasa, unasikia sasa, unasikia sasa. Mfanyishe mazoezi huyo ambaye alikuwa sikii, ataanza kusikia sasa. Ya, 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 ya. Anasikia. Namwona mtu anasikia pale, namwona mtu anasikia pale, namwona mtu anasikia pale. Ndio, ndio, endelea kumshangilia Bwana. Yule kilema pale, yule kilema pale, shika miguu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Mtembeza viwete kwa jina la Yesu. Inuka, tembea sasa, inuka, tembea, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Enza, nenda, nenda kwa jina la Yesu. Tembea, tembea, tembea. Yesu mtenda miujiza, huyo hapo, yuko na wewe hapo, yuko na wewe hapo. Tembea usiogope, tembea usiogope. Lipa pa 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 pa, lipa pa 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 pa, lipa pa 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 pa. Mapepo, mapepo, nguvu za giza, mashetani, maroho machafu, mmekaa ndani mwa mtu huyu. Naongea na mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mwanamke huyu sasa. Kimbia mbio, kimbia mbio. Nashusha radi, nashusha radi, radi ipasue chumbani, ipasue ndani ya moyo wa mtu huyu. Mwachie pepo, mwachie pepo, mwachie pepo. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje. Achia kichwa, achia tumbo, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia maisha yake kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Mwachilie huyu kwa jina la Yesu Kristo. Hutarudi hapa tena. Ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usirudi hapa tena. Huu ni mwili wa mtoto wa Mungu. Sasa uzima tele, uzima tele, uzima tele. Naona watu wamepokea, watu wamefunguliwa. Angalia tumbo lako lilikuwa linauma, sasa limepona. Angalia kile kiuno kilikuwa kinauma, jaribu kujinyosha, sasa kinanyoka sawa sawa. Wewe ulikuwa umelala hospitalini, sasa endelea kutembea. Mwambie daktari, nimeombewa, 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 nimepona, nimepona, nimepona. Natamani kusikia ushuhuda wako, natamani kusikia ushuhuda wako. Oh, ya, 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 ya.